Alexi Nyamuhanga Mahiti ni katibu wa CCM wa tawi la Hekwe, lakini ningeomba TARURA watusaidie kutengeneza baadhi ya daraja sehemu ambazo ni korofi, lakini pia waweke moram ya kutosha ili kusudi tuweze kupata huduma za kijamii kama Watanzania wengine. Na ukizingatia hii barabara inatumika na vijiji ambavyo ni vitatu, kuna Hekwe, Magatini na Majimoto, ambao tunahitaji kupata huduma za jamii kama Watanzania wengine. Lakini sasa ukizingatia, yani wakati mvua imenyesha, kuna watu unakuta ni wajawazito, kuna wagonjwa ambao ni serious mahututi, na ukizingatia hospitali ziko maeneo ya Iramba kwenda Mugumu na Musoma, lakini namna ya kupita inakuwa changamoto wakati mvua imenyesha. Kwa hiyo tungeomba serikali, TARURA waangalie namna ya kutengenezea barabara, wajawazito wanaotokea Hekwe, Magatini na Majimoto wapate kujifungua vizuri, wapate kupata huduma na usafiri upite kama kawaida.
Yaani serikali tunaomba itusaidie sana, yani tusaidie, tuko chini ya miguu yake na tunaomba ituwekee moram hadi wajawazito wanaenda baada ya hata miezi miwili wanaenda kupiga kambi Iramba, mtu tunaenda kuwapangishia mpaka wajifungue. Mjamzito hali yake ikimkamata hapa kwenda Iramba ni shida.
Karibu moramu italetwa, hailetwi. Sasa imekuwa ni changamoto kubwa sana, unaona inakwamisha maendeleo makubwa sana. Na hii barabara inategemewa na vijiji hivi viwili, Hekwe na Magatini Ha,
Mpaka Wegero. Magatini ni ile
ya mwisho kule kabisa.
mwisho Mwishoni kule kabisa.
Na hii inaenda kuunganisha na Wegero. Unaona imekuwa ni shida kwenye wilaya nyingine.
Hii barabara Butiama.
Hai, ukiangalia upande
Butiama.
Kwa kweli changamoto yetu ndo hii unayoiona ni barabara. Hata nyinyi wenyewe ni mashahidi kwamba mungefika wakati wa mvua hapa msingepita. Sasa kwa hapa tunaona mngepiga kampani kabisa, hii barabara ikatengenezeka vizuri. Ila sasa kama mwenzenu anavyodai kwamba barabara bajeti na bara na kwa hiyo mnaweza nani labda tukamlilia hata Mama Samia akatuongezea hatua kadhaa za matengenezo ya hii barabara kidogo angalau.
Naitwa Fabiani Christiani, kaimu meneja wa TARURA wilaya ya Serengeti. Changamoto ya wananchi tumeiona na tulipangia bajeti mwaka 2021 2022, lakini kutokana na ufinyu wa bajeti hatukuweza kuweka kifusi. Tulifanyia matengenezo ya kawaida tukaweka na kalavati. Kwa hiyo changamoto niliyoiona kubwa ni barabara hii ina tope, yaani ardhi, nature ya ardhi ni ule udongo mweusi unaosababisha wakati wa mvua watu wanakwama, magari, bajaji, pikipiki. Kwa hiyo nimekuja kufanya tathmini na kilio chao wana Iselesele tutakifanyia kazi. Baada ya tathmini hii tunaenda kuifanyia kazi ofisini na tunaamini baadaye tutaweza kushughulikia hii changamoto na hii changamoto haitajirudia tena. Wito wetu kama TARURA tunawasihi wananchi wote wazingatie sheria za barabara, kwa sababu ziko sheria zinazoiongoza barabara za vijijini na barabara za mijini, kwamba ni mita 22 kutoka katikati ya barabara na mita 22.5 pande zote mbili tuseme. Kwa hiyo mtu anapofanya shughuli zake za maendeleo anapaswa kuhakikisha kutoka katikati ya barabara ameacha mita 22.5 pande zote mbili ili kuweza kulinda eneo la barabara na kuruhusu shughuli nyingine zinapotaka kufanyika ziweze kufanyika.